In November 2012, Omar Hussein Gari, the then chief of Ng'ombeni location, was allegedly injured in a grenade attack by someone he claims to know. His life has completely changed from the shrapnel's injuries which remain stuck in his body. He narrated his ordeal to our coast-based reporter, Tobias Chanji. Listen in.
We find the elderly Gari at his Ng'ombeni home in Kwale County, sunk in his seat under the sun's rays, perhaps thinking about his life and the future. He was employed in the year 1994 as chief, and 3 years later, the challenges started draining. At some point, he was suspended for 9 months on accusation of participating in the infamous Kaya Bombo clashes.
Nilipata tabu sana. Wakati kila mtu anajua hili lilikuwa si mambo ya machifu, yale mambo tu yalitokea, hakuna aliyejua.
On the material day, he was sitting outside his office attending to citizens.
Nikamwacha akaje mpaka pale pale. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sina mjua ni mtoto. Kama 2 weeks back alikuwa na kesi na babake. Nikaja nikaiamua. Alikuwa hatakikani hapo kwao. Mwambie mzee, huyu ni mtoto wako barobaro. Sasa ni hivyo hivyo, mwache. Hasi ni muhisani wake mimi, akasamehewa. Kumbe mtoto alikuwa mnyama.
He tried to prevent with his hands, but it was too late.
Sakatia mkono hapa, mfuko wa shati. Namuona anainama. Sasa vile kusimama vizuri ikawa kwangu ni blackout. Lakini ilikuwa too much. Hii ndio ilitoboa paka ndani.
But even after getting injured while on duty, the government has not come to his aid.
Niliachwa peke yangu. Na kutoka siku hiyo ndio unyonge wote.
Afya yake ilizorota sana wakati madaktari waligoma hii Kenya yetu nzima. Tulienda Moshi kupatiliza mtu huyu, akaenda akafanyiwa upasuaji, lakini kila wakati nilipokuwa anatafuta anapigwa mapicha kama MRI, CT scan, mwili wake ulikuwa unaonekana uko na chembe chembe za guruneti. Tukaenda, tulipotoka Moshi tukaenda Aga Khan, tukatibiwa Aga Khan, ikashindikana. Tukarudi tena Aga Khan, tukalazwa 700,000 hizo tukalipa tena, mpaka tulishindwa na kulipa, mpaka tukaweka title deed yetu. Mpaka saa hizi ninavyokuambia title deed yetu bado iko kwa wakili. Tulipopeleka majibu Texas Cancer Center, ikaonekana ugonjwa umeenda kwa mgongo wote mpaka kwenye mifupa ya kifua hapa shingoni, yani mifupa yote ya mwili imekuwa attacked. 3 million and above tumetumia, na sasa tunazohitaji tunahitaji milioni 2 and above.
This is the office that Mzee Gari used to work from for a period of 18 years. But even after undergoing all these tragedies, he says he has not received any help from the government. He is now calling upon Good Samaritan to come to his aid. Tobias Chanji, KTN News, Ng'ombeni location, Kwale County.